Oh, mimi nimeona William Samoei Ruto amesema tulipe house levy. Hata tulikuwa tunalipa before.
Hapo wako sawa.
So hizi vitu mnatuambia hapa, so ati leo ndio koti imeamua. Koti iliamua kitambo. Hivi tunalipanga. Wewe leo nimedhani ati naambia ati breaking news. Nini imefanyika? House levy. Kumpafu wewe. Kitu ilipita kitambo, leo tunakuja kutuambia hata ati Ruto amepitisha tulipe nyumba. William Samoei Ruto, kitu ya kwanza upendi wa Kenya. Mtu anakuwa kwa nyumba ya mabati na wanamwambia ati alipe. Na mimi nilisema silipi. Hapo kwangu hapo ndio nitakaa. Hizo nyumba ya serikali hatukuji. Hizo ni zenyu.
Na ni wapi huko?
So Wakenya, imefika wakati tuachane na story ya William Samoei Ruto, tuachane na story ya Rigathi Gachagua, tuangalie maisha yetu ya kesho.
Kumbe unajua hivyo. Inafaa hivyo.
Tuachane na hawa. Ruto ni bilionea, Rigathi Gachagua ni bilionea.
Trillionaire.
So unajua kila mahali tukikuja tunaongea Gachagua, Ruto, Gachagua, Ruto. Na baba yeye, Ruto ni muoga. Kwa nini nasema Ruto ni muoga? Kama watu wa Mount Kenya mnapiga mdomo bure tu. Ruto anadanganya atapendi watu wa Mount Kenya. Kama hapendi, si angewanyima deputy tena. Apewe mtu mwingine. Muoga wewe. Anajifanya na si umepea Kindiki. Kwani Kindiki ni Masai ama Kindiki ni Mjaluo? Si ni mtu wa kutoka Mount Kenya. Na bado watu wa Mount Kenya mnapiga mdomo, oh, Gachagua anateswa, Gachagua anateswa. Ruto, watu wa Mount Kenya wakisema wanateswa tena. Ngoa hiyo nani Kindiki pia apea mtu mwingine. Mtu wa Mount Kenya wakipiga mdomo tena.
Aweke hata huyu jamaa.
Wakipiga watu wa Mount Kenya, mupige mdomo tena, tunachukua kwa Kindiki tena, tunapea mtu mwingine. So Wakenya, imefika wakati mimi nikisikia mtu bado anaongea ati William Samoei Ruto tano tena, wewe ni kumbafu.
Na si ni president. Yeye ni president.
Ati tumesahau zile vitu Ruto alikuwa anafanya nyuma, tumesahau mambo ya Kware, watu 42 wamepatikana kwa maji, tumesahau mbolea, mchanga, tumesahau ati Ruto ni mweupe kama pamba, tumesahau ule mtu anatunyanyasa ati Ruto ni mzuri. Uongo. Ruto ni Ruto tu, haja change, ni nguo amechange, lakini sio tabia yake. Ruto ni Ruto. Na William Samoei Ruto, sike Raila Amolo Odinga na mkono mawili, sike yeye na mkono ngapi? Mawili. Ndio Kenya iendelee. Lakini ningependa naongea hapa bila uoga. In 2027 inakuja. Na mimi kama Mos, kitu ya kwanza sitapiga kura. Sipigi. Unapigia nani? Na napigia nani?
Na sisimame tukupigie.
Gachagua.
Tunapigia nani?
Gachagua.
Kumpafu wewe. Gachagua unaambia Gachagua ni nani hii Kenya? Wewe bado umeweka Gachagua kwa akili yako. Utakufa nani? So Mr. Speaker, nikimalizia.
Malizia Moshi.
Oh. Wakenya,
Namba 2 akuwe tayari.
hiyo ni maoni yangu kama Mos. Hii mambo ya siasa, watu wa siasa ni watu wa kutumia watu. Sasa hivi wamepotea wote.
Waonekana.
Na mimi nitasupport mbunge moja tu peke yake. Kenya mzima. Honorable Babu Owino.
Wababu. Polo gile. Polo gile.
In one week, wiki moja, Babu Owino amepeana basi za shule mbili. Edenvale na Donholm Primary. Wabunge wakipigana, Rigathi Gachagua aende nyumbani.
Na
Babu anapigana, wapende kazi.
ule Selasia anapingaga babu, yeye anafanya kazi gani?
Bana
Wewe ngoja kwanza.
ang'ombe amekuwa
Control, control, control.
Yeah.
unakaa kangaroo. Mr. Speaker, kuna vitu zingine hufai tulete jokes. Na tuliambiwa ati mwenye anasema ukweli ni mtoto na mlevi.
Na mlevi.
Lakini mimi na hii mambo ya ulevi natoa. Hata ati mlevi anasema ukweli. Sasa hii ni ukweli.
Hapana. Kwani ni kweli? Nani amesema ukweli? Si wewe umesema ukweli hapa.
So, bana anga chwaje record.
Kwa vichwa ya wadwa.
Ngoko nguo.
Okay. Asante sana Bwana Spika. Kwa majina naitwa Oriati Bim, Senator wa Siaya 2027.
Kwanza wewe.
Nataka kusema hivi. Nataka kuambia Wakenya ya kwamba tutoke kwa hii ujinga na ukumbavu. Saa hii unaona William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua wanatuletea mambo zao. Lakini hapa jana tuliona pale Wajir MCA ameuliwa, MCA ameng'olewa macho. Iza muongelei. Kindiki yeye anafaitia kukuwa deputy president. Kama saa hii ndio deep state wa serikali, hajachunguza hiyo mambo. My friend, mimi nasemanga hapa kila siku, nyinyi watu wa mna adapt watu. Siku moja tukutane na nini? Eti mnakuja kuniadapt mimi Oria, watu watagongana vibaya sana. Tutagongana na nini vibaya sana? Kwani hao watu wanakuanga na nini? Hao watu wanakuanga na nini? My friend, hatutaishi nchi hii bwana. Hapa sio Uganda. Uganda ni Amin Dada alikuwa na adapt watu. Then kesho yake unapatikana kwa ocean. Hii ni Kenya. Na Kenya tuko na freedom. Kenya tuko na freedom. Na hii ndio maana nasema hivi. William Samoei Ruto, for the first time nimekuja kugundua wewe ni muoga wa mwisho. Sasa president, we kuja tu uambie watu. Kuja tu uambie watu we ndio unaimpeach Rigathi Gachagua. Kuliko unanyamaza eti we unafungua ma project zenye haziko. Unafungua vitu haziko. Ambia tu wa Kenya wewe ndio uko involved kwa impeachment ya Rigathi Gachagua. Nataka kuambia umama Karen Nyamu, unasikia hiyo jina yako? Karen Nyamu.